Nimekutangazia kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambayo imeandaliwa na Bishop Peter Rioba hapa Komomange Center. Ukiangalia nyuma yangu kwa sasa hivi tunachoendelea, tayari uwanja umefurika. Tunatarajia miujiza na ishara makubwa kutendeka katika uwanja huu. Usikose kutazama channel yake Bishop Peter Rioba pale YouTube na vile vile Facebook, unaweza kufuatilia na utabarikiwa. Wacha nikupe muda ukabarikiwe nao.
Si yao, ni yenye yalifanyika kwao. Mambo mengine ambayo yanakufuata sio yako, ni yenye yalifanyika kwenu. Maandiko yanasema wakati malaika alimtokea Gideoni, alikuwa amekaa chini ya mti wa baba yake hapa na pepeta ngano. Mungu akamtokea kwa njia ya malaika akamwambia, wewe ni shujaa. Gideoni akashangaa, mimi ni shujaa namna gani? Sisi tumepigwa, sisi tumepigwa mpaka tumejificha, hata hapa tulipo hakuna chochote tena, hata mimi nimekuwa maskini na Mungu anasema mimi ni shujaa. Gideoni akajiuliza swali, kama Mungu yuko pamoja na sisi, mbona mambo haya yametupata? Hata hayo madhabahu, hayo madhabahu ambao watu walizunguka miti, madhabahu ambao watu wengine walijiroga, wengine walijinyonga, wengine walikataa Mungu. Kataa hayo madhabahu, kataa hayo madhabahu, kataa hayo madhabahu, kataa hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ongea na Bwana. Hayo madhabahu ya utasa, hayo madhabahu ya magonjwa, ninayang'oa leo, ninayang'oa leo, ninayang'oa leo, ninayang'oa. Kuna uwepo wa Mungu tayari umeshuka hapa. Unavunja kila aina ya madhabahu, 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 unavunja kila aina ya madhabahu. Oh, rabosha karababasa, oh, rabosha karaba, oh, rabosha karaba, oh, rabosha karaba baba, oh, rabosha karaba baba, oh, rabosha karaba. Nguvu za Mungu zimeshuka tayari, nguvu za Mungu zimeshuka tayari, nguvu za Mungu zimeshuka tayari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Beba haraka watu wane, beba mtu hapo, katika jina la Yesu. Hakuna nguvu za giza zitakaa hapa. Wewe inua mikono yako juu mpendwa, nguvu za Mungu zinashuka mahali hapa. Madhabahu yote saidia wale pale katikati, saidia wale pale katikati, katika jina la Yesu. Mapepo achia, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, achia kuanzia leo, achia kuanzia leo, acha, toka kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Yesu Kristo, inua tu mikono yako juu, mtu wa Mungu, wacha ustaarabu hapa. Nguvu za Mungu zimeshuka mahali hapa. Kila aina ya madhabahu Yesu anavunja, kila aina ya madhabahu Yesu anavunja, kila aina ya madhabahu Yesu anavunja. Toka, toka mwende, chomeka na mwende, chomeka mwende kwa jina la Yesu, chomeka na mwende kwa jina la Yesu, chomeka na mwende kwa jina la Yesu. Madhabahu yote ya mapepo, laana zote, inua tu mikono yako juu. Toka pepo, achia huyo mama, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Beba, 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 mlete hapa. Kuna nguvu za Mungu zimeshuka mahali hapa, kuna uwepo wa Bwana umeshuka mahali hapa. Nakuambia hatutarudi, hatutarudi vile tulivyokuja. Yesu Kristo anatenda maajabu. Yesu Kristo anafungua watu. Yesu Kristo anaponya watu. Yesu Kristo anaweka watu huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu, kila aina ya mateso, kila aina ya maonevu, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa katika jina la Yesu. Ni lazima yaachie roho za kuchanganyikiwa. Achia huyu kijana, achia maisha yake, achia kuanzia leo, achia kuanzia leo, achia kuanzia leo, achia kuanzia leo. I speak your healing. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mateso, acha hawa mama, achia kwa jina la Yesu. Toka mwende nguvu za mapepo. Toka mwende kwa jina la Yesu. Toka mwende kwa jina la Yesu. Fire in the Name of Jesus, in the name of Jesus, I declare fire, I declare fire, I declare fire, I declare fire, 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 in the name of Jesus, fire, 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 in the name of Jesus. Kila mateso, kila uonevu ambao unakutesa leo, mgongo wako uwe salama, mgongo wako uwe salama. Yes, yes, yes. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Maonevu
na mashetani, achia roho za waganga, acha, acha kuanzia leo, toka, toka, achia kuanzia leo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka mgongo wake, toka, toka kwa jina la Yesu, achia mgongo wake, achia shingo lake, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, tapigana mwende, panda mwende,
toka, panda mwende,
panda mwende, kila maonevu, achia mgongo wake, achia mwili wake, achia, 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 achia. Right now, the power of healing, the power of healing, the power of healing is setting people free. Is setting people free. Jakatama mashoko. Maroho ambayo imeshika macho. Toka, toka, toka. Toka kwa macho yake. Toka kwa macho yake. Nasema achia macho yake. Nasema achia macho yake. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mateso, kila laana, kila nguvu za giza.
Ana shida gani?
Toa, toa nguo. Kwenu kuna laana ambayo watu hawakai kwa miji. Kila nyumba unaolewa unatoka. Leo Yesu anavunja hiyo laana. Pepo na kutangatanga kwa ndoa. Toka. Toka uende. Toka uende kwa jina la Yesu. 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 Mumwache. Toka kwake.
Chomeka na mwende.
Chomeka na mwende.
Chomeka na Chomeka na mwende.
mwende.
Chomeka na mwende.
Chomeka na mwende. Chomeka na mwende kwa jina la Yesu. Chomeka na mwende. Hizo laana za kuwatoa kwa miji. Achia. Achia. Achia kuanzia leo. Achia kuanzia leo. Hama uende pepo. Hama uende.
Hama uende.
Kwa jina la Yesu.
Hama uende.
Hama. Ana majini makali. Lazima yamwache. Lazima yamwache.
Toka pepo.
Toka kwa jina la Yesu. Chomeka wote. Chomeka wote. Chomeka wote. Chomeka wote. In the name of Jesus. Amekosea. Aliyewatuma amekosea. Achia kuanzia leo. Achia kuanzia leo. Achia kuanzia leo. Achia kuanzia leo. Hama mwende. Hama mwende. Hama mwende. Mwende. Wote. Wote. Hama mwende kwa jina la Yesu. Hama mwende kwa jina la Yesu. Hama mwende. Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi kwake?
Wangapi? Mlikuwa wangapi? Ongea.
Mlikuwa
Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi? Wangapi? Wanne. Nani amebakia?
Nani amebakia?
Nani alikuwa mkubwa wenu?
Nani alikuwa mkubwa wenu?
Nani
Alikuwa mkubwa wenu? Nani?
Leo ni marufuku. Umesikia? Usimrudie. Fungue. Wewe aliyewatuma kwake alikosea. Mrudie. Rudi aliyemtuma kutoka. Kama wote mwende. Kama wote mwende. Hapa hakuna cha mchezo hapa. Nani? Oh. Hii ndio nguo yake. Na hiki ndicho kiti anatumia. Baba, niliyetabiri kwa mtoto aliyekuwa amepotea na akarudi, mwanao mtumishi wako amekuamini, kijana wake ambaye ni kama akili zinaruka, leo kwa vazi ile ambayo nimeshika, ninamfungua kwa jina la Yesu, ninamfungua kwa jina la Yesu. Hiki kiti atakapokikalia na hii nguo atakapoivaa, akili irudi, mawazo yarudi, fahamu zirudi, kila kitu kilichokuwa kimepotea kirudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aende na amani na apone na amani. Amini Mungu. Mama, njoo hapa. Kwa nini unasumbuka na macho? Umewahi kwenda hospitalini?
Nimeenda siku nyingi, natibiwa, napona kidogo, naendelea. Pia nina shida kwa watoto, mtoto mmoja vituko vituko anafanya, mwingine ni ugonjwa kila wakati.
Mimi huyu mama hatujaongea naye, lakini Bwana amenionyesha vile ametusumbuka na macho, na vile pia mtoto wake, watoto wake wanamsumbua. Sijui kama wako kwa mkutano huu. Kesho, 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 bebeni wagonjwa wote, hata kama hawatembei waleta. Ninaamini Yesu ambaye ninamhubiri, huyu Yesu ambaye ameshuka kabla sijashuka hapa, huyu Yesu ambaye ameteremka kwenye uwanja huu. Nataka nikwambie, sio crusade ambayo umezoea. Hii ni crusade ambayo Yesu anatembea. Hii ni crusade ambayo Yesu anafungua watu. Jioni leo ninatamka macho yako yapone, macho yako yapone katika jina la Yesu. Macho yako yapone, macho yako yawe vizuri, macho yako yafunguliwe kwa jina la Yesu. Hata watoto wako kabla hawajafika hapa kesho, ninawanenea kupona, ninawanenea kufunguliwa. Mkono wako juu. Shida gani? Pumua, pumulia mdomo wako, pumua hivi. Nataka kupumulia mdomo, pumua. Pumua tena. Huyu msaidie mapema, huyu msaidie mapema. Toka pepo. Toka na mwende. Toka roho ya kizunguzungu. Chomeka na mwende. Chomeka na mwende. Chomeka na mwende. Chomeka na mwende wewe jini. Chomeka na utoke. Toka, toka mara moja. Toka. Toka roho ya kuzimuni. Toka uende kwa Yesu. Toka kwake. Nasema toka kwake. Fanya haraka uondoke. Fanya haraka uondoke. Fanya haraka pepo. Umetesa mtoto siku nyingi. Chomeka, chomeka kwa Yesu. Chomeka kwa Yesu. Chomeka wote. Chomeka wote kwa Yesu. Chomeka na mwende. Chomeka na mwende. Chomeka na mwende kwa Yesu. Chomeka. Chomeka kwa moto. Chomeka kwa moto. Chomeka wote. Chomeka wote na mwende. Chomeka wote na mwende. In the name of Jesus. Isha wote. Isha wote. Na msimrudie. Hapa hakuna mtu atarudi vile alikuja. Pilipili sio kuiheheria, ni kuzimu direct.
Hiyo ndio oda. Imetesa watu, imetosha. Leo Yesu yuko hapa, operation ni kali kwa jina la Yesu. Laana za kuanguka vifafa kwa jamii, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kutesa watoto, toka kwa jina la Yesu. Laana zote na mateso ya ibilisi, achia kwa jina la Yesu. Roho ya kutokwa damu kwenye mapua, acha kuanzia leo, fire, ondoka kwa huyo mama, achia maisha yake. Hapa kuna mzaa. Mtoto huyo ana shida gani? Niwaambia kuna mtoto pia anapiga nduru hapa. Mmoja wake ni huyu. Kipiga nduru anasema ni watu wanamshika. Laana za ukoo na maroho ya watu waliokufa, toka! Toka mwende. Shirika wote wenye tarara muroche boni kama sibi. Chimatresi mwe. Hapa si mtoto peke yake, Mungu anahudumia watu wote. Wewe pepo, uachie huyu mtoto, achia macho yake. Hizo nuru unawafanya wanalia usiku. Koma kwa jina la Yesu. Mtoto ana shida gani? Magonjwa ya kila mara, hama haraka, hama haraka, hama haraka, mwende saidia mpaka mamake kwa jina la Yesu. Hapa hakuna matani. Yes, watoto leo watalala wenye kushituka usiku. Niliwaambia wenye kubebwa na kuwa na ndoto chafu. Yes, thank you. Jesus is healing you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Magonjwa, achia huyo mtoto. Hama uende. Toka wote. Toka wote. Chomeka kwa jina la Yesu. Fire in Jesus' name. Every sickness and all powers of darkness, I command you, I'm not begging you. Toka. Toka kwa mtoto. Yes, uwe mzima. Katika unaona huyu ana jini, ana majini. Haya majini yamwachie.
Chomeka!
Yes.
Chomeka yote!
Wakarochori sipitali origa muroi kumpini wa muroi huko.
Yote!
Uhiro muroi kumpini wa orarasu.
Kama uende.
Hapa ndicho Yesu anafanya. Mama alikuwa anasema ni mtoto, yeye ndiye ana mapepo na ni lazima yamwachie.
Chomeka ukienda. Toka yote kila
Inua mkono wako juu.
Maisha.
Magonjwa ambaye haraka.
Nanda.
In the name of Jesus.
Isha yote.
Laana za pepo chia kwa Yesu.
Yote.
Magonjwa kwenye macho, hama, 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 hama mwende kwa Yesu.
Isha.
Macho. Fire of healing in the name of Jesus. Hapa kuna the fire to heal you. Fire in Jesus' name.
Isha yote.
Every sickness and all powers of darkness must leave you.
Achia.
Shida gani?
Achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Achia kwa damu ya Yesu. Achia.
Inua mkono juu.
Enda huko.
Maroho ya accident ninawakemea. Saidia wale wengine pale nyuma. Hapo operation hii. Pepo fanya haraka uende. Huyu mpandishe, mpandishe hapo juu, mpandishe juu. Weka pale kwenye madhabahu. Unajua mapepo ndio yamefunga hata watoto hawasomi shuleni. Leo Yesu anakomboa. Komomange hoye! Sema madhabahu yote. Sema kwa sauti, madhabahu yote lazima yavunjike. Sema lazima yavunjike. Hebu sema kwa sauti, lazima yavunjike. Haleluya! Madhabahu yote. Anaitwa nani? Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Baba, kwa niaba ya mama huyu, sema walioamuka mkamwana wake yuko kwa nyumba. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuagiza mahali ulienda kujificha, Maria, rudi kwa mume wako, rudi. Mama Mungu anakutaka.
Rudi, rudi, kilichokutoa, kilichokutoa, kilichokutoa leo kikuachie. Na nimempa wiki hii au amerudi. Yes, saidia huyu mama macho. Ona, mweke chini. Wewe pepo, haraka haraka, tapika rudi, tapika rudi, roho ya nyoka, tapika rudi, harakisha, harakisha kwa jina la Yesu. Wote mwende, wote. Ukisimama umepona, macho yako yawe yamerudi vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungue, pandisha huyu hapa. Tena yaamrisha ya kuachia hiyo nguvu za giza na wapo ambaye anatesa watu kwenye ndoa yache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema lazima madhabahu yote yaachie. Hebu sema kwa sauti, wacha kuyabembeleza madhabahu ya kutesa ndoa, madhabahu ya kutesa wazazi, madhabahu ya magonjwa. Leo vunjika kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, vunjika kwa jina la Yesu. Sema tena, vunjika kwa jina la Yesu. Sema tena kwa sauti, vunjika kwa jina la Yesu. Wale walikuwa wagonjwa na baada ya kuomba sahihi hawasikii mahali palikuwa pana wauma. Inua mkono wako juu. Umeshapona sahihi hausikii. Inua mkono. Inua kabisa. Asante kwa hiyo mikono. Asante, asante, asante. Mungu awabariki. Asante. Watu wane wakimbie hapa, watu wane. Wewe na wale wawili pale. Kimbia muje hapa. Kimbia, njoo, kimbia. Wache kuogopa, panda hapa sasa. Panda hapa.
Mkutano mlikuwa hapa akaombewa akapata nafuu. Saa hii tena anakipata nafuu, sengine tena anagonjeka tena. Tena sengine akiombewa anapona, akirudi nyumbani anagonjeka.
Na shule aliacha kabisa.
Aliacha shule.
Kwamba unahitajika upate akili yako vizuri. Shetani mwenye kukuonea, mapepo yenye kukutesa, laana za kuzimuni, maroho yote ya wachawi yakawe mbali na wewe katika jina la Yesu. Ninafungua akili yako. Yule Mungu ambaye nimemuita akaponya, na wewe vile nimeshika nguo yako Charity, upone hata ikiwezekana urudi shuleni kwa jina la Yesu. Ninaomba hivyo. Amen. Amen. Mama, inua mkono wako juu. We, toka nyuma. Shika huyu mama kifua chake. Ana mapigo ya moyo ambayo yanaenda kasi. Ninaamrisha mapigo ya moyo ambayo yanaenda kasi. Toka kwake. Toka. Toka na uende. Watch. Alafu mtampea nguo yake baadaye. Wapendwa, nataka niseme hao wote si Mungu ametuponya.
Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ametuponya. Cha kwanza, wale watu walikuwa wanasumbuliwa na nguvu za giza. Mapepo yanachukia sana wakati una hofu. Uoga ni njia mojawapo ambayo shetani anatumia kuingia kwa watu. Namba 2, kama una vitu vinavyohusiana labda na waganga, pengine ulikaambiwa ili dawa ukifanya hivi utakuwa mzima, utapona, uende utupe. Sasa hii Yesu ameshaingia, ameshakuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La tatu, kuwa na imani. La mwisho, hakikisha una maombi na unaenda kanisani. Mtu mmoja mmoja unaongea na huyo, ni nini ulikuwa unapitia na saa hiyo unasikiaje? Biblia inasema wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Patie huyu microphone.
Nikiingia kanisani nilikuwa najisikia kutoroka. Nikisikia pastor anaomba, najisikia nikimbia, lakini sasa hivi nina nguvu zimejaa, nguvu za Mungu zimenijaa mwilini mwangu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ha? Unajua kumbe si, yani anasema mchungaji alipokuwa anaingia kanisani anasikia atoroki. Si yeye. Kwani wewe unafikiri nini? Ndio maana ukiona watu wamekuja kanisani, technical appearance, si kupenda kwao, ni ile roho. Na unaona Mungu alimfungua hilo pepo. Imeenda. Kuanzia leo hautakuwa na hiyo hali dada. Sogea hapa. Jina unasema unaitwa?
Naitwa Neema.
Neema. Leo Mungu amekufungua. Simama hapa. Wewe ulikuwa unapitia nini kijana?
Kichwa ilikuwa inaniuma kila siku.
Kichwa kila siku. Na macho pia yakikusumbua. Sasa hivi usikii, imeisha.
Hakuna. Ndio.
Unaitwa
Emmanuel Magonza.
Emmanuel. Unaenda kanisani?
Ndio.
Wapi?
Pefa kwa mama.
Pefa kwa Momange. Yesu amekuponya. Sogea hapa. Mama, fuata. Wewe ni nini ulikuwa unapitia?
Mimi nilikuwa napitia mateso kwa nyumba yangu, hata watoto wangu wengine vijana wawili, pombe imewakalia, hata kanisani nikiwaambia waende kanisani wanakataa. Mambo ya wanayofanya ni mambo hata yasiyompendeza Mungu. Sasa hivi ninasema Mungu akomboe kutoka kwa pombe.
Na Mungu atawakomboa. Wewe mwenyewe ulikuwa unapitia hali gani?
Mimi hao watoto kwa nyumba yangu ninapitia mateso.
Sogea hapa. Na unaenda kanisani? Mzee wako ameokoka? Waombee, bidi uombee ndio nyumba yako, watoto wako na mzee wako. Simama usogee hapa. Hebu msaidie huyu dada asimame. Nguvu za Mungu zimeshuka kwake sana, nyingi sana. Sogea kuja hapa. Wewe ulikuwa unapitia hali gani?
Mimi nimesumbuka kwa ndoa yangu sana. Nilipoolewa, kuna sehemu yenye niliolewa, nikaenda watoto wangu wakakufa wote wawili. Nikarudi nikatoka hapo, bundi zilikuwa zinakatalia kwangu mpaka watoto wangu wakakufa. Kuanzia siku kipindi hicho ndio maisha yangu yameharibika kabisa.
Unaona, huyu ndio yule ambaye Roho wa Mungu alifunua kwamba kuna vitu vinamzuia asikae kwa ndoa. Unaona, kwanza hiyo mahali aliolewa, watoto wake wakafa, bundi zikakatalia kwa nyumba, na yeye mwenyewe sasa ikawa mambo ya ndoa hakai. Sasa mliona ni nguvu za giza zilikuwa juu yake. Yesu amekufungua, hiyo hali haitakurudia. Na ukipata ndoa sasa utakaa kwa ndoa yako. Sogea. Mama, ulikuwa unapitia hali gani?
Mimi ninasumbuka kwa ndani ya nyumba ya mtuone. Ninasumbuka kwa magonjwa mera hali hali, kila kaka ni ugonjwa, kila kaka ni ugonjwa. Wakati mwingine naangalia macho sioni vizuri na kichwa kinanigonga. Sasa hata watoto wangu kuna mwingine hataki kusikia maneno hata ya kanisa. Sasa ndio ninasema ni mjukuu wangu, ninasema mumuombee Kile kinamkataza kifunguke kichwani chake.
Amen. Na macho uliyokuwa umeteseka yameisha.
Macho nasikia, niangalia vizuri kidogo.
Unaona vizuri.
Lakini
Sasa ile kujikuna haipo. Pigia Yesu makofi. Wewe?
Shida niliyopitia ni mgongo, sikuwa najua kuinama.
Oh, wale watu Mungu alinionyesha wa kwanza kwamba wanasumbuliwa na migongo, hawezi wakainama. Hebu sasa inama. Inuka tena.
Sasa nasikia niko sawa na kichwa ilikuwa imekaa sana na macho kujikuna kila wakati, lakini sasa nimesikia niko poa.
Haujikuni sasa. Pigia Bwana Yesu makofi. Mgongo. Sasa mtu mwingine atasema ni kazi nyingi. Kazi gani?
Mimi sita niliyokuwa napitia, nilikuwa mgonjwa tangia Jumatatu, nikaenda hosi, nikaenda nikatibiwa, nikaacha nyumbani, sijapata nafuu bado. Nikarudi tena nikaenda, sijapata nafuu. Wakati niliposikia nimepata nafuu, Wabasia wakacha ndani ya nyumba yangu na Pastor Teresia wakaniombea, wakaniwekea kichwa, wakaniwekea mkono kwa kichwa. Nilisikia tangia waliponiwekea mkono mpaka saa hii sisikii hiyo kichwa inanigonga, na nilikuwa sisikii nguvu, nikiwa na nguvu kwa mwili. Wakati nilipoombewa hapa nimesikia sasa niko na nguvu kabisa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Mtumishi wa Mungu akaenda kwa nyumba yake akaomba, kichwa kilikuwa kimekataa, akapona. Adui akachange style, ikawa sasa ni kuishiwa nini? Nguvu. Sasa nguvu zimefanya nini? Zimerudi. Ambia mwenzako hii ni zaidi ya hospitali.
Hii ni zaidi ya hospitali.
Yesu anatenda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wewe?
Mimi nikiamka asubuhi nakuta mwili wangu umechoka sana, kichwa kimekuwa kizito, mgongo inaniuma na kifua kinanipana, sijui ni nini, mtaniombea.
Saa hii unasikia mgongo huo? Hausikii? Na kichwa?
Sisikiangi.
Hausikii sasa. Yesu amekuponya hivyo. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi yaliyo hai. Wewe?
Mimi mguu nilikuwa ninakaa, nikitaka kuinuka ni lazima nishike kitu niinuke, lakini saa hizi nimesikia nimepona. Na mtoto wangu masikio hakukuwa anasikia tangia miezi miwili, na naamini kutoka leo atasikia.
Huyo ambao umebeba?
Msichana ako pale ulimuombea.
Oh, msichana yuko pale. Alikuwa hasikii tangu
Karibu miezi miwili.
Karibu miezi miwili.
Na alikuwa anasikia kitambo, na saa hizi hakuwa. Hatuna muita, mnasimama na yeye anakuangalia tu anakufanya
Naomba mtoto wake huyo aje.
Margaret.
Magi, Magi.
Toa mikono amaki. Aterika. Niangalia hapo, niangalia hapo. Magi. Wacha kulia. Nataka uniangalie. Magi. Magi. Nataka uitike, sio niangalie. Magi. Unaitwa? Unaitwa nani? Sema kwa sauti.
Magi.
Anasema alikuwa hasikii kwa miezi miwili. Mama anaitwa nani? Nani?
Amina.
Ana. Na baba? Moi. Ni ukweli? Mama hapa anathibitisha huyu mtoto alikuwa hasikii kwa nini?
Kwa miezi
Miezi miwili hasikii. Anasema ulikuwa ukimuita?
Anakuambia, unamuita na kuangalia. Alafu anafika karibu na kuuliza kusema.
Unaona? Lakini sasa hizi ndio ninaongea naye. Unasoma wapi? Anasoma Nyaigutu. Miezi miwili hasikii, sasa ndio tunaongea na yeye. Hivi sijui kama mnaelewa kinachoendelea. Bwana asifiwe sana. Ni mtoto wake. Kwa darasa la ngapi? La tatu. La tano. Sio tunaongea na yeye. Si unaona amepona? Sio ile ya kusema nimeamini atapona, amepona.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amefanya nini?
Amepona.
Sasa Unajua, ngoja niwaambie, watu huwa wanafikiri haya maneno ya Mungu ni hadithi. Hiki ni kitu kimetendekea huyu mama na kimefanyika saa hii, na ndio niliomba nayo wa kumalizia. Alikuwa hasikii for 2 months hasikii, ukimuita anakufanyia tu kwa saini. Oh, ninakumbuka kuna mtoto pale kanisani ambaye alitoka shuleni class 8, ameulizwa swali akashindwa kuongea, mpaka mwalimu akasema come and write. Kusikia anasikia, lakini kuongea hawezi kuongea. Akakimbishwa akaja, nikamwombea. Mtoto alipoongea mamake alishangaa, akasema alikuwa kabisa haongei, na ikawa ni laana. Ndio nikasema madhabahu yote lazima yafanye nini? Asante Yesu kwa kumponya huyo mtoto na kukumpa amani. Sasa umekuwa vizuri Magi, sawa? Umesikia? Hautakuwa na shida tena. Simama hapa. Aletwa hapa. Mpe Yesu makofi. Sema amen.
Amen.
Tuendelee ama tuachie hapo? Wangapi wanasema tuendelee? Watu wawili nifunge, wengine hao tutashuhudia kesho.
Mimi shida yangu nilikuwa na shida ya kisukari na sasa wakati nimekuja nilikuwa nikisikia tumbo uchungu upande huu. Baada nimeombewa sisikii sehemu ikiniuma.
Usikii tena. Yesu amekuponya hata hiyo sukari, wewe ni mzima na uzima wako. Sogea. Mtu wa mwisho. Wewe nguvu za Mungu zimekushukia nyingi, umelala hapa muda mrefu. Wewe ndio ulikuwa unatapika hapo? Wewe ndio ulikuwa unatapika?
Eh.
Ni nini kilikuwa ndani yako?
Mimi nilikuwa nasikia mgongo.
Tuliza hiyo vyombo.
Nilikuwa nasikia mgongo na hapa mguu nasikia vibaya. Hata watoto wangu ni wagonjwa. Kutoka tarehe 25 hawajakuwa vizuri.
Sasa nataka uiname. Sio kupiga magoti. Nataka ona, nataka uiname hivi na uinuke. Inama. Inuka. Inama tena. Inuka. Unasikia huo mgongo tena?
Hapana.
Ule mguu ulikuwa unasikia?
Sisikii.
Usikii. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Na hii ndio kazi ambayo Yesu atafanya hapa. Amen.
Amen.
Madhabahu yote lazima yafanye nini?
Yavunjike.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shuke.